Naitwa Suma Joseph Kashililika, ni mkurugenzi wa taasisi isiyo ya kiserikali inaitwa Teen Africa Organisation. Hii ni shirika ambayo ni NGO, inajihusisha na programu tatu, ambayo ina programu ya watoto, programu ya wanawake na programu hii inaonekana mbele yako ni programu ya vijana inaitwa Youth Program. Na wakati huo huo makao makuu yake yako Mbeya, jijini Mbeya, ambayo ni tunapatikana Iromba, barabara ya Mgwasi Hotel jijini Mbeya. Tupende kukukaribisha sana siku ya leo. Tuko na programu yetu nzuri ya Youth Program au programu ya vijana. Hii program inawahusisha vijana waliopo mjini na vijijini. Lakini leo tutaenda kuzungumzia mada mbalimbali sana. Tutakuwa na mkurugenzi wa programu hiyo, maana programu zetu sisi, kila programu ya wanawake ina mkurugenzi wake, programu ya watoto ina mkurugenzi wake, na programu ya wanawake ina mkurugenzi wake. Mimi ndo umbrella wa shirika. Niwashukuru sana na niwakaribishe sana kwenye programu hii ya vijana ambayo inaitwa Youth Program. Karibuni sana kutazama, tutazungumzia vitu vingi mbalimbali vinavyohusu kijana, hususan kwenye swala la ujasiriamali. Karibu sana.
Kazi, mbunifu, jasiri, kujiamini ndo zetu, hofu sio mpango, kwenye kazi tena za viwango, malkia wangu wa nguvu, tuendelee, malkia mwenzangu wa nguvu, tujitume zaidi, malkia wangu wa nguvu, twende mbele, twende mbele, malkia wenzangu wa nguvu, tufanikiwe zaidi, malkia mwenzangu wa nguvu, jasiri, chapa kazi, mbunifu, jasiri.
Kama pale awali nilikuwa nimeweza, ndugu watazamaji, kuwatambulisha kwamba tutakuwa na rafiki yetu, mgeni wetu ambaye yeye ni mkurugenzi wa programu ya vijana. Katika programu hii ya vijana atajitambulisha pia baadaye. Baada ya kujitambulisha, nitaendelea kwamba ni kitu gani leo kimetufanya tuweze kukutana kupitia hii program. Karibu sana.
Asante, nashukuru. Mimi kwa majina naitwa Suma Usaje Mwakapala, ni mkurugenzi wa Youth Program katika Teen African Organisation. Karibuni sana, tutazungumzia mambo yanayohusu vijana hasa katika masuala ya ujasiriamali. Asante.
Tukushukuru sana Madam Suma Joseph Usaje Mwakapala, lakini nikukumbushe tu pale awali nilikwambia naitwa Dada Africa, lakini tuko na programu yetu nzuri inaitwa Youth Program kupitia Teen Africa Organisation. Lakini kupitia hii program ya vijana tuna mradi wetu mzuri unaitwa Kijana Taswira. Kijana Taswira ni mradi ambao tunatembea nao na tuna kampeni inajihusisha kwamba ugumu wa maisha isiwe sababu ya kujirahisisha kwa kijana. Ugumu wa maisha
Isiwe sababu ya kujirahisisha kwa kijana.
isiwe sababu ya kujirahisisha kwa kijana. Lakini kupitia hii programu ya vijana tuna kitu kimoja siku ya leo tumekuletea kijana rafiki yetu na kijana wa Kitanzania, maana tuko Tanzania, anaanzia umri wa miaka kama 18, maana 18 na kidogo, tunaanzia kwa maana mtoto ni mwaka 0 mpaka miaka 18, lakini tumechukua miaka 19 ambaye ni teenagers, ambaye anaweza kupambanua na kufikiria vitu mbalimbali na akatengeneza maono yake namna gani ya kuja kutembea nayo.
18.
Na ndio maana tumekuja na hii youth empowerment kwa ajili ya kumwezesha kijana. Empowerment ni kwa ajili ya kumwezesha kijana kwenye masuala ya life skills, ustadi za maisha, ujasiriamali na kujitambua kijana. Kwa hiyo tukukaribishe sana siku ya leo, tuna mada nzuri inamhusisha kijana na ujasiriamali kupitia project au mradi wa Kijana Taswira. Tuna kauli mbiu ambayo ina kampeni, ni kampeni nzuri ambayo inasema ugumu wa maisha isiwe sababu ya kujirahisisha. Kwa hiyo tunaanza moja kwa moja na habari kwamba Madam Suma Usaje Mwakapala atatuletea habari nzuri, habari ya sifa za mjasiriamali, mjasiriamali na namna gani anaweza kaweza kusimama kwenye nafasi yake. Lakini kabla hajaanza Madam Suma, tutakuwa na nafasi moja hapo nikazungumzia mjasiriamali ni nini. Mjasiriamali ni mtu ambaye anaweza kuwa na hamasa au akasubutu kufanya kitu fulani kwenye jamii kwa kuleta mabadiliko chanya, hususan katika swala la kiuchumi. Kwa hiyo kumbe Yoyote yule anayefanya biashara iwe ya kawaida ndogo ndogo, anauza maembe, anauza machungwa, anauza mandazi, anakanga miogo asubuhi, anatengeneza bisi, anauza nyanya mahali popote kwenye genge, huyo ni mjasiriamali.
Ndio.
Kuna wajasiriamali wakubwa na wajasiriamali wadogo wadogo.
Yes.
Wajasiriamali wadogo ndio ambao tunaona muda mwingine wanabeba bidhaa zao, wengine wanakuwa kwenye magari wanazungusha vitu, wanauza, wengine wanatengeneza clips, mandazi na nini. Lakini mjasiriamali mkubwa ndio mtu mwingine unakuta na mtaji wa ambao umevuka labda milioni 3, ndio nadhani kitu kama hicho. Na hao kwenye minajili ya na mitazamo mizuri ya Kitanzania lazima kunakuwa na level fulani ambao wamepishana. Kwa mwisho wa siku tunakuja kuzungumzia mjasiriamali gani ambao tunamzungumzia leo. Tunamzungumzia mjasiriamali ambaye anatamani kupiga hatua kutoka hatua ndogo kwenda hatua kubwa. Kwa hiyo tunazungumzia kwamba ni mtu ambaye anaweza kuleta mabadiliko chanya ili aweze kuleta katika hali kubwa ya kiuchumi, kupiga hatua moja kwenda nyingine.
Chanya.
Leo tuna bidhaa zetu tumetengeneza ndogo ndogo hapa, mtazamaji, tunazo tumetengeneza product yetu ya unga lishe ambao tunamwakilisha mjasiriamali mdogo mdogo ambaye anaweza kafanya kitu kwa ajili ya kujikwamua, ambaye ni kijana ambaye unanitazama. Sasa hivi hamna ajira, hamna kazi, kwa kijana unakuta amebaki nyumbani, Madam Suma haelewi maana mjasiriamali. Mwingine yupo tu anasubiri kuomba hela, akafanyaje. Kwa hiyo nadhani utatueleza vizuri nini kinachoweza kujiri kwa kijana akawa na sifa gani ili aweze kuingia kwenye swala nini la ujasiriamali.
Ujasiriamali.
Nikukaribishe sana Madam Suma, kwa sababu tumesema mjasiriamali ni mtu mwenye tija, mwenye hamasa, ili aweze kubadilika, kufanya mabadiliko ya kwake mwenyewe kwenye uchanya, ili aweze kubadilika, kupata hamasa katika swala la kujipatia kipato binafsi. Yaani kwenye uchanya nasema mwingine kuwa mwizi ni mjasiriamali?
Hapana.
Hapana. Kwa hiyo tunazungumzia kwamba yule mwenye tija chanya kwenye jamii na kufanya kitu kizuri ndo anaitwa mjasiriamali. Karibu sana Madam Suma, uweze kutuambia sifa za mjasiriamali.
Asante.
Inawezekana kuna mtu hapa anakutizama anatamani kuwa mjasiriamali na anataka kufanya mabadiliko lakini hawezi kujua.
Asante dada Afrika, umeelezea vizuri sana sana na umeitambulisha vizuri sana taasisi yetu na kwamba tunajishughulisha na vitu gani, na ninakushukuru maana umeelezea vizuri sana maana mjasiriamali. Kwa hiyo kijana yoyote anayetuangalia atakuwa ameelewa nini maana ya mjasiriamali na ataweza kujaribu kufanya. Sasa mimi ninaenda kuzungumzia sifa za mjasiriamali. Wewe kijana ambaye unatuangalia sasa, utaenda kuona ni sifa zipi mjasiriamali anatakiwa kuwa nazo. Sifa ya kwanza, mjasiriamali lazima awe na malengo binafsi kuhusiana na kitu kile alicho na maono nacho, kwamba mimi ninataka kuwa mjasiriamali kwenye labda nijihusishe na upikaji wa maandazi au vitafuno. Unaweza ukawa unaandaa maandazi na vitu gani pale, lakini unakuwa na malengo yako, unataka ufike wapi kwenye hiyo shughuli yako. Unaanza kidogo, lakini yale malengo yako ndio itakuwa dira wewe inayokupeleka wapi unakotaka kufika. Mwisho wa siku hautakuwa mkanga maandazi unayekangia kikangio au sufuria nyumbani. Utajikuta umetengeneza kitu kikubwa, kikawa kiwanda kinachoandaa vitafunwa na wakakuelewa, jamii yako ikakuelewa ile inayokuzunguka. Lakini vile vile kuna sifa nyingine, nidhamu. Mjasiriamali yoyote yule lazima awe na nidhamu. Unaweza ukawa na kitu cha kufanya, lakini usipokuwa na nidhamu. Nidhamu yenyewe ninayotaka kuizungumzia, nidhamu ya muda pamoja na nidhamu ya pesa. Wewe mjasiriamali unayetamani kufanya ujasiriamali wowote ule katika jamii yako, lakini usipokuwa na nidhamu ya muda hutaweza, kwa sababu tunasema muda ni pesa. Usipotumia muda vizuri, ukawa na mambo mengi, hayo maandazi utakanda saa ngapi? Uyaumue saa ngapi ukiwa na mambo mengi? Kwa hiyo inatakiwa hiyo shughuli unaotaka kuifanya katika ujasiriamali ujali muda. Yaani kazi yako ichukue muda mwingi kuliko mambo yako binafsi. Ndicho ninachotaka kumaanisha. Lakini pia matumizi mazuri ya pesa. Unaweza ukawa unapata pesa kidogo, lakini matumizi yako yakawa makubwa. Wewe ni binti, utataka kupendeza na wewe uweke nywele, ufanyaje, lakini unapoanza kwenye ujasiriamali jitahidi pesa unayoitumia isizidi kipato unachokiingiza kwa siku. Kama unaingiza 5,000, hakikisha unatumia shilingi 500 ili uendelee kuongeza kipato katika kazi yako na kukua zaidi. Nikumbushe tena hapa kwamba mjasiriamali lazima uwe na nidhamu. Nidhamu ya muda na nidhamu ya pesa. Hapa vijana wengi tunafeli, utataka ukamuone boyfriend wako, girlfriend wako, muda ambao ni wa kazi. Uwahi asubuhi na mapema kwenye kazi yako. Na unapoondoka, jali muda wa kuondoka. Sio kwa sababu kuna rafiki yako amekuja kukuona ndipo uweze kuondoka, hapana. Nadhani hapo mjasiriamali yoyote atakayejitahidi kwenda na muda na kuwa na nidhamu ya pesa atafanikiwa sana na kumachua kufika hatua ya juu sana. Lakini pia kuna sifa nyingine, sifa ya ubunifu. Bwana, ubunifu ndo kila kitu kwenye ujasiriamali. Unaweza ukawa na pesa, umepewa mtaji mkubwa sana au umeutafuta mtaji mkubwa sana, ukawa na maono makubwa sana, lakini katika hayo maono usipokuwa mbunifu, kazi yako haitafika mahali popote pale. Itaishia mazingira unayoishi tu. Ili sasa wewe uweze kukua na kufika mbali, uwe mbunifu. Ubunifu hapa ninaotaka kuzungumzia kujibrand wewe mwenyewe, kuibrand kazi yako, kuibrand kwa kuwa na customer care nzuri. Ya ninaposema customer care ni huduma nzuri kwa wateja wako. Unakuwa na lugha nzuri kwa wateja wako. Unajua kuitofautisha bidhaa yako na wengine. Maana yake vitu viko vingi vya kufanya, lakini ni wachache wanaovitengenezea ubunifu. Bidhaa yako ijitofautishe na wengine, ipate watu wengi wanaoweza kuitumia na kuifurahia. Nadhani hapo ukiweza kupatengeneza hapo, wewe mjasiriamali unayetaka kuingia kwenye ujasiriamali utafanikiwa sana. Kuna watu wanafanya kitu kidogo sana, lakini kinawapa pesa kubwa sana kwa ajili ya ubunifu. Huu unga tumeutengeneza hapa, kuna mwingine anaweza akatengeneza unga kama huu, lakini asiweze kuuza bei ambayo ingemfaa kuwepo sokoni. Unga kama huu atauza 2000, lakini mimi nitakuuzia shilingi 5,000 hata 6,000 kwa sababu nimeufanyia packaging nzuri, inavutia. Mtu akiona hizi picha anavutiwa vizuri sana, akisoma kilichomo, kwanza akishika tu hivi, kwanza uko smart. Umeona? Lakini mtu mwingine anaweka tu kwenye kifungashio vile visofti, hakijaonyesha vitu gani ambavyo vipo humu kwenye unga, hauvutii mteja. Uwezo ukauza bei ambayo wewe itakufaa na kukuingizia kipato kikubwa. Kwa hiyo sijazungumzia kwenye unga tu, tuna ubunifu mwingi sana unaweza ukaufanya kwenye shughuli yako unaotaka kuifanya. Kama ni mama ntilie, uwe msafi, mazingira yako yawe safi, hata kama ni madogo, lakini yawe safi ya kumvutia yule mteja wako kuendelea kuja na kukuletea wateja wengine kwa ajili ya usafi. Sawa?
Madam Suma samani, hapo hapo kwa wale mama ntilie, unakuta mtu mwingine yuko sehemu fulani, dimbwi limepita hapo hapo, mfereji umepita hapo hapo, anapika chakula, mara kitenge ameshika amefanya hivi.
Yes.
Unajua mimi nina kinyaa sana.
Mara na mtoto mchanga ananyonyesha.
Na wakati kuna sehemu fulani nilikuwa nimeenda, si nilikuwa na wewe, tukakuta pale mtu anasema naomba nani wali roast, akaleta nyama iliyokaangwa, yani roast haijui.
Yeah.
Kwa mwisho wa siku pia kuna kufeli kulingana na wateja.
Alafu tukawa tunamuuliza, si tulisema tunataka wali roast, sio nyama hii iliyokaushwa.
Akaanza kubishana na mteja.
Akasema sisi kwetu hii ndio roast.
Yani kwa nani mjasiriamali au mwenye mali anabishana na mteja.
Kwa hiyo wakati mwingine hatuwezi kurudi tena pale.
Hatuwezi kurudi tu.
Hatuwezi kurudi, ila tungeweza kurudi angekuwa na service nzuri ya kuzungumza, yani angekuwa na kauli nzuri ya kuongea mdomoni na mteja, japo kile kitu amekiandaa tofauti na vile ambavyo sisi tulihitaji, tungevutiwa na kauli yake, yani tungekula kauli yake.
Anaweza.
Lakini tukashindwa kula kile chakula, lakini pia tukakilipia. Kwa tunapozungumzia habari ya ubunifu, ubunifu una uwanda mpana sana. Lugha yako, unaandaaje mazingira yako ya kuwapokea wateja wako, wale vijana wako wa kazi ambao uko nao pale, wanawapokea vipi wateja wako, vyombo vinavyokuzunguka pale vipoje?
Au muda mwingine wewe mama ntilie na kazi yako mama ntilie, unakuta mama ntilie anaosha vyombo. Suma, hamna mtu mwenye fedha au mwenye kipato kikubwa kama mama ntilie.
Ndiyo.
Kwa sababu vijana wengi hususan Mbeya au Dar es Salaam, vijana wengi unakuta ndo wamepanga, wanakaa ni wanachuo na mtu yote anauza chakula na hela.
Ndiyo. Wale wapiki.
Suma, ijapokuwa kuna sehemu fulani watu wanafeli, unakuta maji aliyotumia toka asubuhi anaoshia vikombe na sahani ndio hayo na likitambaa hilo anaolifutia hicho chombo kilifutiwa toka juzi hajaosha mpaka leo. Kunakuta mtu mwingine sasa, mtu kama mimi nikaona kile kitu kinanisisimua, chakula basi nakula, ila kesho mtu hawezi kurudi. Na kitu kingine kwenye swala la ubunifu hilo hilo limewakosti watu wengi. Unakuta biashara unapoanzisha siku ya kwanza, wafuatie, nadhani wadau wananisikiliza huko. Unapoanzisha siku ya kwanza biashara, si inakuwa ni kama kitu gani? Wateja unakuta siku ya kwanza wamemaliza vyote, siku ya pili vyote, siku zinavyozidi kuendelea, kama ulikuwa unapika maandazi unakuta nabaki nini. Na kuna sehemu fulani nishaenda huku Mbeya, sijajua maeneo mengine, unakuta mtu anapika maandazi, maandazi ameanika tu kwenye shinia, inzi anatua na anadokoa kidogo inzi, anarudi anadokoa. So mwisho wa siku unakuta unapoteza wateja. Yaani unaweza ukawa unapika yale maandazi 10,000 10,000, unapiga hatua, unaweza kupackage hata maandazi ya 100,000. Na vile vile kwenye swala la ubunifu, unaweza ukachukua maandazi ukampika maandazi, lakini unakuwa unafunga kwenye vifungashio.
Kwa siku.
Siku hizi ameboresha, watu wanafunga kwenye vifungashio vizuri, wanapaki, yanauzwa mbali, mtu anasafirisha. Kwa ubunifu umekosekana kwa watu, ndio maana unakuta watu wengine wanashindwa kupiga hatua ya mbali.
Yaani ukitaka kupiga hatua kwenye ujasiriamali, ubunifu, utakuwa na pesa nyingi za kuanza biashara yoyote ile, utakuwa wewe labda una elimu kubwa sana. Ujue mwingine akiwa na masters au ndo degree, swala la ubunifu analiweka pembeni, anaona ile degree yake ndo kila kitu. Degree kubwa huku mtaani kwenye ujasiriamali ni ubunifu. Ukiweza ubunifu, wewe una PhD. Utafanikiwa sana kwenye ujasiriamali.